Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu aliye hai. Nimezaliwa katika familia ya watoto saba, wote wakiwa ni jinsia ya kike, mimi nikiwa kijana wa kiume pekee katika uzao wa mama yangu mpendwa Gladys Majani. Baba yangu anaitwa Jafet K. Msere. Nilizaliwa katika wilaya ya Vihiga, mahali panaitwa Banja mnamo mwaka 1986 tarehe 15, na namshukuru Mungu kwa sababu pia baada ya kuzaliwa sikumwacha elimu aende zake. Nilisoma shule ya kwanza ya msingi Banja Primary School. Baadaye nilihamishwa kwenda Givogi Primary School kwa muda mfupi, karibia mwaka mmoja na nusu, na baada ya hapo nilienda shule nyingine. Shule hiyo inaitwa Soisambu Primary ambayo iko katika wilaya ya Lugari, mkoa wa Magharibi nchini Kenya. Baada ya wazazi wangu kuhamishwa kutoka Banja wakaenda kuishi eneo lingine ambalo linaitwa Mawe Tatu katika wilaya ya Lugari, mkoa huo wa Magharibi. Niliweza kuhamia shule inaitwa Soisambu Primary, maana wazazi wangu walikuwa ni walimu. Sasa baba yangu ni mstaafu, lakini mama yangu bado anafundisha. Nilipoenda shule ya Soisambu nilisoma kwa muda, lakini kwa sababu nilikuwa ninajifunza ukorofi kutoka kwa marafiki niliokuwa nao, ilibidi niache kusoma shule hiyo, nikapelekwa shule nyingine inaitwa Lugulu Primary ambayo nilihitimu darasa la nane mwaka 2000. Na baada ya kumaliza darasa la nane mwaka 2000 nilihitimu kuwa tano bora katika mtihani niliyofanya, na nikaenda kusoma shule ya bweni ya pili ya mkoa. Katika hii shule inaitwa Kivaywa Boys High School, iko wilaya ya Kakamega ambayo sasa katika muda tunaozungumza inaitwa Kakamega County. Lugari, Soisambu pamoja na hizo shule nilizosoma zote ziko ndani ya Kakamega County, sasa ni county kubwa ya Kakamega. Na baada ya kusoma sekondari Kivaywa Boys High School, ilikuwa ni shule ya bweni, nilihitimu mitihani yangu vizuri na nikafanikiwa kujiunga na chuo maalum cha biashara Kenya Institute of Management. Chuo hiki kinapatikana katika mkoa wa Bonde la Ufa, ni pale Eldoret Town, jiji kuu la Eldoret, ni mkoa wa Bonde la Ufa, Rift Valley Province. Na pale nilisoma Kims College, nikaanza cheti cha masomo ya biashara, business management, nikasoma tena advanced certificate. Baada ya kusoma advanced certificate ya biashara nilihitimu vizuri sana katika ngazi za upper credit zote. Baada ya hapo nilitamani nianze kufanya kazi kwanza ili baadaye niendelee na masomo. Nilienda Nairobi mwisho wa mwaka 2008 nikajiunga na chuo cha kompyuta au IT, Riruta Computer College. Baada ya kwenda Riruta Computer College nilisoma, nikarudi Eldoret kwa ajili ya kufanya kazi ili baadaye nijiendeleze katika masomo ngazi zingine ambazo nilikusudia. Lakini cha kushangaza, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, kwa sababu alikuwa ameniita tangu kidato cha pili nilipookoka, Mungu alitaka kunitumia kwa ajili ya kazi yake na mapenzi yake. Na nilipotaka kufanya kazi nyingine ambayo nilitamani niifanye hapo awali kabla ya kwenda kusoma masomo ya biashara, nilitaka kwenda kusoma masomo ya udaktari, na nakumbuka nilienda mpaka Kenyatta International Hospital kwa ajili ya kutaka kujiunga na shule ya udaktari. Mungu alinizuia na kuniambia hautakuwa daktari wa mwili, utakuwa daktari wa kiroho. Na nilifanya maombi yangu ya kutaka kujiunga na chuo hicho, lakini nilizuiliwa Na sikupata nafasi, na watu waliopata nafasi walikuwa wengine hata hawakupasi mitihani kama mimi, lakini kwa sababu Mungu hakutaka niwe daktari wa mwili ila niwe daktari wa kiroho, alinizuia na nilifanya application. Nakumbuka kuna wakati daktari mmoja alinichukua kutaka kujaribu ujasiri wangu, kanipeleka mpaka chuo Kenyatta International Hospital, anaitwa Kista, alikuwa anaishi Nairobi, akanipeleka mpaka hospitali kuu ya Kenyatta niende kuona namna wanawake wanaoshindwa kujifungua wanavyopasuliwa. Niliangalia operation ya wanawake wawili nikiwa nimevaa kama daktari, lakini baada ya hapo Mungu alizuia na sikufanikiwa kujiunga na udaktari. Ndipo nilienda kusoma chuo cha biashara, nikafanya cheti cha kwanza. Nilipokuwa nimefanya advanced certificate, nilipomaliza nilipotaka kufanya kazi nikaenda Nairobi kusoma kompyuta. Niliporudi Eldoret kwa ajili ya kutulia ili nitafute kazi, nilikuwa naelekea kufuata kazi katika mojawapo ya supermarkets kubwa sana katika mji wa Eldoret. Bwana alinizuia, na baada yake alisema nami, nitakupa kazi kutoka mbinguni. Alisema kwa sauti, nitakupa kazi ipitayo kazi zote. Nikamuuliza Bwana, kazi gani ambayo utanipa mimi ambaye ni kubwa kuliko kazi zote? Akaniambia, kazi hii nitakayokupa utaenda kuambia watu wangu wanirudie. Naye akaniita rasmi katika huduma na kuniambia nisifanye kazi nyingine za dunia hii, bali nitafanya kazi katika ufalme wa Mungu. Akanifunga pingu kwa ajili ya Injili. Na baada ya hapo akaniambia, nenda uambie watu wangu wanirudie. Na taifa la kwanza lililosema nami lilikuwa ni Tanzania. Na hapa ninapozungumza Bwana amenituma, na si kwa Tanzania tu, ninaongea na kanisa la Mungu nikirudi katika taifa la Kenya au mahali popote, ninahubiri sana habari ya kanisa, na Mungu amenifanya kulihubiri sana kanisa lirudi katika njia ya utakatifu, na ninazungumza sana na kanisa. Amenipa neema ya kuzungumza na kanisa, kuzungumza habari ya urejesho wa kanisa, utakatifu wa kanisa, kulionya kanisa na kuliandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Aliniambia kazi iliyo kuu ni kuambia watu wangu wanirudie. Na ninaliombea kanisa lirudi katika njia, naliombea kanisa lipate kutubu na kurejea katika utakatifu, naliombea kanisa likamilishwe, naliombea kanisa likae na Mungu, naliombea kanisa liishi katika utakaso wa kweli na kujiandaa kwa ajili ya harusi ya mwanakondoo ambayo i karibu sana kuja. Watu wa Mungu, ni kukubali wito, na tangu nimeitwa na kukubali wito huu wa kuliambia watu wamrudie Mungu, kanisa limrudie Mungu, watu wajitakase, nimepata neema kubwa sana. Ninaishi maisha ya amani na furaha, ninaishi maisha ya afya nzuri, nina nguvu, nina amani, maisha yangu ni mazuri kwa jumla, kwa sababu ya kukubali wito mkuu wa Bwana. Namshukuru Mungu, familia yangu inaelewa mimi ni mtumishi wa Mungu na wanasadiki habari hizi, na nina amani, nimeoa, nina mke. Namshukuru Mungu kwa sababu ya mambo yote ambayo ameyafanya katika maisha yangu. Hakika sitaiacha injili hii ya msalaba, nitahubiri utakatifu hata ile siku ya mwisho. Amenituma na ameniambia kazi kuu, waambie watu wangu wanirudie. Nitapiga kelele katika malango ya kanisa, malango ya mataifa, na miji mingi katika mataifa itamjua Mungu aliye hai, na watu maelfu na maelfu watairudia njia ya Bwana. Hakika nimemwona Mungu. Tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wito wa Mungu hauna majuto, ni mzuri. Ukiitwa na Bwana ukakubali na wito ukawa ni kweli, hakika wito wa Mungu ni mzuri, ni mzuri, ni wa furaha, ni wa amani. Ninafurahia kumtumikia Mungu, ninafurahia kumtumikia Kristo. Hakuna kitu chenye furaha katika maisha yangu kama kuihubiri Injili na kutumikia kusudi la Kristo katika maisha yangu. Nina uhuru, nina nguvu, nina afya. Nimemwona Mungu akinishindia maisha haya, na hata hivyo sitaikosa Yerusalemu mpya. Mungu amani awabariki. Ni ushuhuda mfupi wa maisha yangu. Atukuzwe Bwana Yesu aliyeziumba mbingu na nchi, mfalme wa amani, mtakatifu wa Israeli. Jiandaeni, mkubali wito wa Bwana, kaeni na Bwana, tafuteni uso wa Mungu. Muda ukaribu sana, Bwana anarudi kuchukua kanisa. Jiandaeni, ishini maisha matakatifu, ishini maisha kumhofu Mungu, msijichanganye, elimu yenu isiwachanganye. Nimesoma na baada ya kufika katika taifa la Tanzania, niliendelea kusoma masomo yangu ya kimambo ya dini, na nilisoma online na nimesoma masomo ambayo yanahusika na Injili, cheti kutoka Go Training College ambacho kipo USA. Nimefanya online training nikapata cheti, nikajiunga pia na International Bible Teaching Ministries, nikasoma masomo yote ya mihula yote ya chuo hicho, nikapata vyeti 6. Nikajiunga pia na World Bible School ambapo nilisoma Master Series 8 Za mambo ya kiroho na ufalme wa Mungu. Hakika nimemwona Mungu. Kwa hivyo nina vyeti zaidi ya 13 ambavyo nimesoma katika mambo ya dini na mambo ya theolojia. Nawabariki wote mliosikia ushuhuda huu. Ninaomba mtafute Mungu, muishi na Mungu. Baada ya kusoma masomo hayo, sihubiri elimu hiyo, sihubiri masomo hayo, ila nahubiri injili iliyo hai na watu wengi wamrudia Mungu. Hakika Yesu yupo na yu karibu kulichukua kanisa. Jiandaeni, jiandaeni. Mungu awabariki sana. Shalom. Amen.